Baki clip moja hapa ya Daniel Mgogo, naomba tuione vile ambavyo aliweza kuzungumza kwenye event ya jana ya Ready in Ready ya kwake Lizzy Ulomi ambayo ilifanyika pale KBC. Natamani uyasikie haya maneno yaweze kukusaidia, alafu nikirudi nitaweza kusema kivuli ni cha nani, lakini endelea kutuma ujumbe wako, nitausoma bila hiana. Mimi ni mtumishi wenu hapa.
Kundi la pili ambalo nalo kuishi nalo ni shida, ni watu ambao wana wivu sio na akili. Unajua wivu ni kawaida kwa wapendanao, si ndio? Wivu ni mbolea kwa wapendanao, lakini kuna wivu sio na akili. Na ndio maana kuna watu wengi wamepoteza waume wazuri kwa sababu ya wivu sio nani na akili. Yaani kuna ngoja nianze na wadada. Kuna wamama ambao ana wivu na mume wake, lakini sio ule wivu tunaojua sisi. Wivu wako umepitiliza. Asione simu inaingia kwa mume wake, asione message. Yaani message ikiingia inaingia double, yaani kwake na kwenye simu. Yaani kwenye simu inalia chuchu na moyo wake chuchu. Yaani ni vile tu kale kabahasha kalikoingia kwenye moyo wake hawezi kukafungua. Kwa anasubiria huko, anauliza swali sio direct question, indirect. Yaani, ni nani? Sasa ili ujue, ukitaka kujua message ikiingia na kwenye moyo wake, umwambie mind your business. Ndio uone ambavyo hapata tosha. Kwa sababu gani? Kale ka message kameingia na kwake. Lakini ukimwambia Voda wanadai kifurushi chao. Hey, Voda nao jamani, moyo wako na amani. Yaani kuna watu ambao wana wivu uliopitiliza. Hivi sasa wewe paka wakati mwingine simu inapigwa, alafu mume wako unamwambia pokea. Si unajua kuna mama pokea. Unaambia hii achana nayo. Achana nayo, pokea. Tena weke loud speaker. Weke loud speaker. Nani huyu? Wewe mume wako akisema achana nayo, anausaidia moyo wako pressure, na wewe achana nayo. Sio kuendelea kufuatilia nani? Nani huyo? Mume wako anajua. Ngoja nikwambie ukweli. Usifikiri wakati anakuoa wewe ndio ulikuwa Livingstone uliyemgundua kwamba hakuna wengine walio kunafahamiana nao, wewe ndio ulikuwa wa kwanza, utakuwa zezeta. Huyu kuna mabinti alicheza nao kinyulinyuli, kuna mabinti alisoma nao shule, kuna mabinti alisoma nao chuo kikuu, walifanya discussion na kudiskasi, wakadiskasi, wote hawa walisoma nao. Kuna wengine aliimba nao kwaya, walipiga step za kushoto na kulia, mpaka anakuja kukuchumbia wewe. Usifikiri ulikuwa wa kwanza. Alijaribu wengi. Kuna wengine aliwapa ahadi akasema Ndio maana siku zote nawaambiaga wanawake ni kama maparachichi. Mpaka parachichi umeondoka nalo kwenda nyumbani, umeshika mengi. Ili ya rangi hii sio matamu, ili halijaiva sana, ili ni dogo halifanani na bei, ili nani. Mpaka umeondoka nalo, umeacha pale corona kwenye maparachichi mle. Maana umeshika shika mengi. Kwa hiyo mpaka wewe umeolewa na huyo mumeo, umebahatika, ulikuwa wa 55. Kati hawa 54, wengine aliishia kwenye ahadi, wengine kwenye promise, lakini akakuchukua wewe. Kwa hiyo usifikiri wale wamekata tamaa. Bado wanamuuliza, vipi lile ombi ulikuwa unanitania? Anaambia sasa tayari. Tayari kitu gani? Vipi huyo uliyemuoa? Unaona anafiti au hafiti? Kama hafiti, mimi bado nafasi yako ipo. Wanazaa mtoto wa kwanza hawajali. Wanasema kama mkiona kana kusumbua nafasi yako bado ipo. Hawa hawatakata tamaa, ni mafisi wanaofukuzia mumeo, lakini mumeo amekuchagua wewe. Kwa hiyo akisema hii simu achana nayo, ni ya mafisi, na wewe sema kweli tuachane nayo, sio pokea pokea, alafu weke loud speaker. Kumbe wewe sio mwaminifu. Ameokoka kuliko Paulo, lakini mafisi wanamfukuzia. Mafisi hajakata tamaa. Hasa unaanza kusema kuna message moja nimeiona imeingia. Kuna simu zingine hazina adabu. Message ikiingia chwa inakaa kwanza kwenye screen hapo ndio inazama. Sasa ilipoingia chwa unasema dia dia dia, mume wa mtu dia dia. Sasa watu wanakaa wote kazini kule, wanataniana, wewe unafikiri kweli mume wako hata hakuna watu wanaotaniana nao, wanaocheka nao?
Unajua Mgogo, Pastor Mgogo wewe, Pastor Mgogo.
Eti wanawake saa nyingine ni kama maparachichi, unashika hili unaliacha, unashika hili, ah ah, hili sio zuri. Kialani walai. Ah, anyway.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.